Thank you for watching Weekend Prime. Welcome back, and now let's get sporty. Kenya Prisons defended the men's Kenya Volleyball Federation National League title after they came from a set down to dismiss perennial rivals General Service Unit 3-1 at the Moi International Sports Center Indoor Arena, Kasarani today. Sunday will see KCB and Kenya Prisons clash in the final third leg that will determine the women's champion. Davis Mberia with more on the story.
Kenya Prisons came from a set down to stamp their authority by defending the men's title, courtesy of a 3 sets to 1 of 19-25, 25-19, 25-21 and 25-19 in the second leg match after they had won against GSU on Friday. Earlier on, women's defending champions KCB saw off Kenya Prisons Queens 3 sets to nil of 28-26, 26-24 and 25-21.
Siku ya leo naweza sema kumekuwa na utulivu, hatujakuwa na pressure vile, lakini tukianza game tulijua kwamba leo lazima tushinde, kwa maana tungeshindwa siku ya leo ingekuwa imeisha, na sisi ni defending champions, tungekuwa tumepoteza opportunity ya kutetea taji letu.
Leo nimeshukuru sana Mutinda na Mtira wameshikana leo vizuri kuliko vile ilikuwa jana.
A result that sent Kenya Prisons to the drawing board, as the two women clubs will now battle in the 3 best-of-3 series tiebreaker match on Sunday.
Approach yetu haikuwa mzuri, tulianza tukiwa chini. Wale wachezaji nilikuwa nategemea wamalize game ya leo hawakucheza vyema, but kesho niko na imani kwamba watakuja wakijua kwamba hiyo ni final sasa.
What is especially encouraging is the fact that men's volleyball in Kenya has taken a real good upward trend.
This year's edition saw seasoned coach David Lungao celebrated for his contribution in volleyball.
Safari yangu imekuwa ni mrefu. Nilianza na timu ya Malkia na timu ya Prisons Pipeline kitambo, na nimekuwa na bahati manake nimekuwa mshindi katika kila njia ambayo nimeenda, na nafikiri ndio maana sasa wameweza kunitunuku. Niko pia na zile awards za president mara mbili. Kwa hivyo ni kazi nzuri ambayo nimefanyia nchi.
The three legs in the final playoffs has made the 2023-2024 season competitive compared to last year's season, which had just one leg.
The focus now turns to Sunday, where every serve and block will count to determine who will lift the 2023-2024 title. Davis Mberia, KTN Sports.
Of 100 pairs.